J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi.
Godlisten MURO, moja kati ya changamoto ambayo inazungumzwa ndani ya Simba Sports Club kwenye miaka ya hivi karibuni ni kukosa huduma bora zaidi ya kiungo mkabaji asilia. Tumeona msimu huu wameweza kumtambulisha Babacar Sarr, mwamba kabisa huyu ametua ndani ya Msimbazi. Mapinduzi Cup ameweza kupatiwa nafasi, amecheza mechi tatu, lakini kwa namna ambavyo amecheza kwenye hizi mechi tatu za Mapinduzi inaonekana si kiungo ambaye mara nyingi zaidi utamkuta katika eneo la katikati, lakini ni kiungo ambaye ameonekana muda mwingi zaidi akipanda zaidi kama ni offensive midfielder. Je, kwa namna ambavyo wamemtazama ni kweli ni kiungo halisia au namna gani ambavyo Simba waweze kumtumia ili waweze kupata faida zaidi?
Ya, kwanza kuwa kiungo halisi ni kiungo halisi. Lakini hapa lazima kwa faida ya mtazamaji wa J&R Mtita ni kwamba viungo wako wa aina nyingi na wanakuwa wa aina nyingi kulingana na role ile kazi gani na majukumu gani anapaswa kuyatimiza.
Kabisa.
Ndio maana utaona kuna mtu anaitwa defensive midfielder. Huu kiungo kazi yake kubwa ni kuhakikisha ana screen, anaweka ngao kwenye safu yake ya ulinzi na kuhakikisha timu iko salama kabla ya kuifikia safu ya ulinzi.
Kabisa.
Holding midfielder wapo ambao anaweza akawa na character za defensive midfielder, lakini yeye anaongezewa kitu kingine, anakuwa na composure kubwa, yani utulivu. Ndio maana mali zikifika kwake timu ina uhakika inaweza ikaanzia wapi. Lakini kuna wale deep lying playmakers. Hawa ndo kama kina Andrea Pirlo, akina Marco Verratti. Kwa Tanzania Aucho anakuwa na character karibia tatu. Yani Aucho anaweza akawa defensive, mkata umeme kweli kweli, anaweza akawa holding kuhakikisha timu ina hold possession kwa wakati, na Aucho vile vile kwa passing yake ana uwezo wa kucheza kama deep lying playmaker, akawa ndio kiungo wa chini ambao hafanyi kazi kubwa ya ukabaji, wanakaba viungo waliokuwa mbele yake ambao nyewe ndo mnaona kama washambuliaji ama viungo wachezeshaji, wao ndo wanakuwa wanakaba sana ili yeye aanze move zake za kuichezesha timu na kufanya build up kuanzia nyuma. Ilitokea kwa Juventus ya Antonio Conte, ya Massimiliano Allegri. Kama unakumbuka Juventus fulani ambao Andrea Pirlo anatoka AC Milan anaenda Juve, alivyokwenda pale alianzishiwa ile role ya deep lying playmaker kwamba yeye anakuwa ndo kiungo wa juu, I mean kiungo wa chini. Baada ya ile safu ya ulinzi, nakumbuka kulia alikuwa Stefan Lichtsteiner, Mswiss, kushoto kwa Asamoah yule Mgana, katikati Leonardo Bonucci na Giorgio Chiellini, nyuma Buffon. Baada ya ile safu ya watu wanne hawa kina Bonucci kina Buffon, I mean Bonucci na Chiellini, juu sasa unamkuta Pirlo na sio kiungo mkabaji. Kazi yake yeye ni kuhakikisha timu ina control tempo ya kila kitu. Nipige pasi ndefu wakimbie kina Pogba, akina Arturo Vidal. Sasa ndio maana unakuta pale juu ulikuwa unamkuta labda Pogba, Claudio Marchisio, Arturo Vidal. Maana yake ni kiungo ambao hana majukumu ya kukaba, lakini ana majukumu makubwa ya kuhakikisha timu inatoka wapi kwenda wapi. Hao ni deep lying playmaker. Lakini sasa ndo kuna wale central midfielders, si ndio? Central midfielders ndio wale viungo wanaitwa viungo wa kati. Yaani kiungo wa kati. Akina unaweza kusema viungo wa kati kwa ligi yetu, viungo asilia wa kati wako wachache sana. Alikuwa of course Mkude, Aucho anaweza kucheza kama central midfielder. Zawadi Mauya anaweza akacheza pia kama central midfielder. Yani ni wale viungo wa kati, yani anaitwa central midfielder. Na wakati mwingine sio lazima awe viungo wa chini awe na attributes za kucheza kwenye kiungo wa kati. Hata Xavi Hernandez, mnamkumbuka Xavi Hernandez kwa ubora wake, alikuwa anaweza kucheza kama kiungo wa kati. Kwa timu kama Azam, mojawapo ya central midfielder mfano mzuri ni yule Yahya Zaidi. Yani kiungo wa kati muda wote utamuona kwenye duara. Timu hiyo inashambulia, timu inashambuliwa, yuko kwenye duara muda wote.
Alafu sasa ndo kuna wale attacking midfielders, kwa maana viungo wa kushambulia. Hawa soka la kisasa wanaitwa attacking midfielders, lakini zamani ndo unamkuta namba 8 iwe namba 10 lakini kuna viungo wa pembeni ndo mawinga na kadhalika.
Kabisa.
Sasa Babacar Sarr yeye anaweza akaingia sana kwenye eneo la holding midfielder, lakini yeye ni aina ya viungo ambao anapenda kuwa box to box, anataka atoke juu ya box la timu yake afike karibia walau na ile D ya box la mpinzani.
Kabisa. Kabisa.
Lakini by the way mechi tatu zinaweza zikawa chache sana kumhukumu, kusema ubora wake. Alikuja Tadeo Lwanga hapa, naye alianza mechi zake kupitia Mapinduzi.
Kabisa.
Unakumbuka Tadeo Lwanga wakati anakuja alianzia kwenye Mapinduzi.
Kabisa.
Tena kama isingekuwa na uvumilivu huenda Tadeo Lwanga naye angeachwa kwenye Mapinduzi Cup. Kwa hata Tadeo Lwanga wakati anakuja kupitia Mapinduzi Cup, hata huyu Sarr naye ndo amekuja hivyo hivyo. Sasa unaweza ukasema mechi tatu kwa maana ya assessment ikawa haitoshi kutoa ripoti moja kwa moja player yuko kwenye kiwango gani. Walau mechi 10, 15, japo timu zetu hazikuvumilii. Utasema sawa tumpe mechi nyingi. Je, watu wako tayari kutoa muda huo? Watu wakwambia bwana tunamtaka Kanuti wetu, tunamtaka Mzamiru. Sababu kumbuka pale eneo lake sasa hivi lina competition ya watu wanne.
Kabisa.
Ukimtoa Babacar Sarr, kuna Mzamiru, kuna Kanuti, kuna Ngoma, kuna Abdalla Hamis.
Kabisa.
Hapo tunamuondoa nani kijana alitoka Kagera Sugar, sasa hivi amekwenda Mtibwa. Alikuwa anacheza kiungo wa chini na sometimes alikuwa anacheza mpaka center back. Mchezaji wa Simba huyu alisajiliwa kutoka Kagera Sugar, ile iliyokuwa bora kweli kweli.
Na sawa Kapama.
Nafikiri Nasoro Kapama, excellent, umemkumbuka vizuri. Kapama nafikiri amekwenda Mtibwa kwa mkopo. Sasa ukimtoa huyo ambao tayari yuko nje, wa ambao wapo bado ndani ya timu, unaona kuna competition ya watu watano kwenye eneo.
Kabisa.
Sasa nini cha msingi ambacho anatakiwa akifanye? Simba by the way ilikuwa inamhitaji kiungo ambaye atakuja kuashua, kutoa bima ya ulinzi hasa kwenye eneo la juu ya defenders.
Kabisa.
Utasema leo Che Fondoh Malone bwana hatumuelewi. Inonga bwana anapitika. Hapana. Mpaka defenders wako wanakuwa exposed, wanakutana uso kwa uso na washambuliaji wa timu pinzani na wachezaji wa wapinzani. Maanake kuna layers zimevukwa, kuna matabaka yamevukwa. Eneo lako la kwanza la ulinzi ni striker imevukwa, viungo washambuliaji, mpaka unafikia viungo wa ulinzi, ukiwapita na hao ndo matatizo haya yanatokea kwenye safu ya ulinzi. Utaona kila siku inacheza ovyo kwa sababu nani anawa screen?
Kabisa.
Ngoma anacheza vizuri, ni mzuri katika kufanya progression timu, yani una progress mpira.
Kabisa.
Yani nao sasa timu inataka ifanye nini? Timu ifanye maendeleo kwenye mpira. Tucheze, tutoke hapa, tuvuke line hii, tuvuke line hii. Sasa ndio wanaweza wakavuka. Kanuti ni box box, ndio maana anafunga na mabao. Mzamiru ni box box, ndio maana anafunga na mabao. Kwa hiyo bado Simba ilitakiwa kumpata aina ya mchezaji mwenye kaliba za kina Aucho, za kina Tadeo Lwanga, za kina Yannick Bangala, ambaye utampata katika moment tofauti tofauti, si ndio?
Ndio.
Utampata katika moment tofauti tofauti, hasa timu inapokuwa nyuma ya mpira. Imetokea transition, imepoteza mpira, wanakuja kwenu, nani ambao mna uhakika atakuwa kwenye kiduara? Ndio Simba walikuwa wanamkosa mtu aina hiyo. Kwa hiyo na cha ongeza cha muhimu labda kwenye michuano hiyo Mapinduzi, hakuja Babacar Sarr kucheza peke yake kwenye ile eneo. Tukasema tumpime uwezo wake kama single pivot. Amekuja kucheza double pivot.
Kabisa.
Na kuna mechi walicheza wote watatu viungo wa ulinzi. Tulidiscuss kwenye kipindi cha Mtita last time tumekutana Alhamisi.
Kabisa.
Akacheza Kanuti, akacheza Ngoma, akacheza na Babacar Sarr. Lakini akicheza yeye na Ngoma bado huoni ile definition ya nani anailinda timu wa mwisho. Ni kama kuna kutegeana.
Kabisa.
Ngoma akienda juu, Babacar unamuona naye kama anafatana naye. Babacar akienda juu, Ngoma lazima pia asogee wacheze katika ile kutengeneza triangles na kadhalika.
Kabisa.
Lakini mimi sija conclude moja kwa moja kwamba haihitajiki kwa sasa. Conclusion yangu, watoe games za kutosha. Player yeyote hata kama alikuwa inasemekana hakucheza kwa muda kiasi fulani alivyokuwa Uarabuni. Lakini kama unahitaji kuvuna kutoka kwenye uwezo wake ambao Unafahamu story yake, utahitaji kuwa na uvumilivu na kumpa games za kutosha ili apate ile game fitness. Nafikiri kwa height yake ni kiungo mzuri. Ukitaka siku ambayo utakutana na timu inatumia mabavu, anaweza akakusaidia kwa sababu eneo lile lazima ufanye, wanasema kazi ya mbwa, kazi chafu, kazi ya mabavu, kazi ya kuingiza jino, kazi ya kuingiza msuli, kazi ya kuhakikisha kiatu kimesimama ili uwe na usalama kwa viungo wako wachezeshaji na safu yako ya ulinzi. Kwa maana ya hilo, ana kila tabia ya kuwa kiungo mkatili kwenye eneo hili. Lakini tabia ya pili itakuja, ndio umeshafanya ukatili. Tunahitaji timu ifanye advancement, timu isogee ikatengeneze mashambulizi. Hicho ndo kitu ambacho namuona anakuwa slow, kwamba Anamisi.
Ndio kitu ambacho ana miss.
Na hata jana kabla hajatolewa, baada ya kufungwa bao na Joseph akandwa nao yule Mganda, ndo uliona akaanza kuchangamka kupiga forward passes. Lakini nyakati zote ulikuwa unamuona square pass, pasi za kwenda pembeni, pasi salama. Simpendi sana kiungo ambaye anapiga pasi salama. Yaani sio kwamba upige pasi ziharibike, lakini onyesha ulikuwa una riski. Yaani ile tunasema the higher the risk, the higher the return. Yaani the way unavyofanya deal ambalo lina riski kubwa, likiwa positive ndo unaingiza parefu. Yaani wewe bwana, tunaenda kwenye mgodi wa madini. Hii migodi ya madini inaweza ukaangukiwa na kifusi ama ukatoka salama. Ukitoka salama ndo get rich.
Kabisa.
Ukipotea ndo hiyo die trying, ile ya 50 Cent, get rich or die trying. Kwa hiyo ni kama hivyo. Kwa hiyo hata kwa kiungo, pamoja na kuwa unafanya kazi chafu, unafanya kazi ya mbwa, unafanya kazi ngumu, lakini passing yako, mmeshavuna, mmeshaupata mpira. What are you doing next? Nini unakifanya baada ya hapo? Hicho ndicho kitu ambacho kama bwana atafanikiwa kuimprove, mambo mengine yanafanyika tu katika ubora. Ameshacheza club Monastirien ya Tunisia, kashacheza ligi ya Saudia. Nafikiri si mtu ambaye anahitaji mambo mengi sana kuanza kumbuild kwenye saikolojia. Anahitaji kwanza tu adaptation ya mazingira, players anaocheza nao na idadi nzuri ya michezo. Naam.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.